Mipango ya kutoza ada ya kuegesha magari katika maeneo ya jiji hadi mashauriano sahihi yatakapofanyika. Mkurugenzi mkuu wa NMS Jenerali Mohamed Badi alisema hatua ya kusitisha utekelezaji huo wa kutoza ada hiyo inatokana na malalamishi mengi kutoka kwa umma. David Kasembeli ana taarifa zaidi.
Hatimaye ni afueni kwa wamiliki wa magari jijini Nairobi baada ya usimamizi wa jiji kusimamisha mpango wa kuwatoza ada ya maegesho ambayo ilikuwa imependekezwa hivi majuzi. Akitoa taarifa hii, mkurugenzi mkuu wa NMS Jenerali Mohamed Badi alisema kuwa hatua ya kusitisha utekelezaji wa kutoza ada hiyo inatokana na malalamishi mengi kutoka kwa waegeshaji magari, haswa wale biashara zao nyingi ziko katikati mwa jiji la Nairobi. Aidha, Mbadi aliweka wazi kuwa suala hili lina uzito na haliwezi kutekelezwa bila mashauriano ya kutosha na washikadau katika jiji la Nairobi na pia kushirikisha maoni ya umma. Hivyo basi lazima wao kama NMS walipitie na kuliangalia vizuri. Hapo awali, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa ametaja hatua hiyo ya NMS kama adhabu, akibainisha kuwa wakazi walikuwa tayari wanatozwa ushuru mkubwa katika sekta zingine. Muungano wa vyama vya wakazi nchini Kenya ukiongozwa na mkurugenzi mkuu Charles Ochieng pia ulishtumu hatua hiyo ya NMS ukisema kuwa serikali ya kaunti haikuwa na haki ya kuanzisha ada mpya za maegesho katika maeneo, ukisema zaidi kwamba kaunti hiyo imeshindwa kuwajibikia fedha iliyokusanya kutoka vyanzo vingine. Kwingineko, wafanyabiashara na wamiliki wa majengo ya biashara yaliyo kando mwa barabara katika eneo la South B hapa jijini Nairobi wana chini ya wiki 3 kutafuta maeneo mbadala ya kufanyia biashara zao. Hii inafuatia makataa ya siku 30 iliyotolewa na mamlaka ya barabara ya mjini kwa wafanyabiashara kubomoa miundo yote iliyojengwa kando ya barabara. Barabara hizi ni ikiwemo Kapiti, Aoko, Plainsview, Mwangeka, Sore, Mchumbi, Daidai, Mukenia na Mariakani. Katika barua iliyoandikwa Agosti 26 mwaka huu, msimamizi wa Road Asset and Corridor Management Abdul Rashid Mohamed alisema kuwa wafanyabiashara wamevamia barabara kinyume cha sheria na wanapaswa kuondoka ili kufungua njia ya ukarabati. Wafanyabiashara watakaoathirika ni pamoja na wauzaji wa mboga, wauzaji wa nguo, wachuuzi wa viatu, wamiliki wa vibanda na wamiliki wa maduka ya kuuza vifaa vya ujenzi. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Shukran sana.